Klabu ya Simba nao wataondoka hapa nchini kuelekea kule Uganda kuwafuata Vipers. Vipers ambao hawana matokeo mazuri kabisa kwenye michuano hii, na inakuwa mara yao ya kwanza, lakini mechi ya kwanza iliweza kupoteza kule Morocco dhidi ya Raja Casablanca kwa goli 5-0. Lakini hii tena leo wanaenda kuwakaribisha tena Simba ambao Simba nao ni majianti sasa hivi katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika, ambapo mchezo wa pili kwa Vipers nao waliweza kupoteza, waliweza kutoa sare, kumradhi, waliweza kutoa sare dhidi ya Horoya kwa game hiyo kufanya sasa Vipers kuwa na pointi 1, lakini pia na pointi 1 na Horoya kuwa na pointi 4 baada ya kutoa sare, lakini pia kumfunga Simba nyumbani. Hivyo Simba na kibarua kikubwa sana kwa sababu mechi ya kwanza aliweza kupoteza kule Guinea mbele ya Horoya kwa goli 1-0, lakini akarejea nyumbani akapoteza goli 3-0 mbele ya Raja Casablanca. Na kwenye kundi hili Simba ndo ana pointi hata moja wala goli hata moja, huku akiwa amefungwa goli 4, kwa anadaiwa goli 4, lakini pointi bado hana. Lakini ana nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake ya kutoka hapa na kwenda kuifuata nusu finali, kwa sababu endapo akishinda mchezo huo wa Jumamosi atakuwa na pointi 3 sawa, lakini pia atamkaribisha tena Vipers hapa nyumbani kwa Mkapa Lupaso, ambapo wanasema wao wenyewe hatoki mtu. Endapo akipata pointi 3 itakuwa imemweka sehemu nzuri sana kuhakikisha kwamba naye anatoka katika kundi hili na kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ana kila sababu na ana nguvu, kwa sababu kwenye renki Simba na Vipers, Simba kwa mbali sana tofauti na Vipers, hivyo ana nafasi kubwa sana kufanya vizuri endapo atapata matokeo. Je, Vipers watakubali tena kupoteza pointi 3 ama pointi 2 wakiwa nyumbani? Hilo mimi sijui, tusubiri Jumamosi tuone, lakini naamini Simba wenyewe wanavyosema nguvu moja na wana kila sababu kufanya vizuri, kama wao wenyewe wanasema mashabiki wao kwamba wako juu zaidi ya Vipers, na Vipers hawajaonekana wakicheza vizuri sana kwenye hii michuano, kuanzia mchezo wa kwanza dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia mchezo wa pili dhidi ya Horoya akiwa nyumbani hawaonekani. Lakini pia bado kuna habari zipo kwamba hata kwenye ligi yao wafanyi vizuri, na mchezo wa mwisho kwenye ligi yao wameweza kutoa sare. Hivyo Simba na nafasi kubwa sana ya kupata matokeo ugenini na nyumbani pia wakija. Hivyo kundi hili limesimama hivi: Raja Casablanca anaongoza akiwa na pointi 6 akiwa ameweka kibindoni. Mechi ya kwanza ameshinda dhidi ya Vipers, lakini mechi ya pili ameshinda dhidi ya Simba huko akiwa na pointi 6 na magoli 8. Hii ni nafasi nzuri sana kwake kuhakikisha kwamba anaongoza kundi hili na kuwa kinara kwenye kundi hili. Lakini anayemfuata hapo ni Horoya. Horoya akiwa na pointi 4 kibindoni, akiwa amemfunga Simba nyumbani na huku akiwa amedraw na Vipers. Na hii ni nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba anatoka hapo kwenye kundi hili na kufanya vizuri kwenye hatua inayofuata. Vipers anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 1 ambayo aliweza kuipata mbele ya Horoya akiwa nyumbani. Hii inakuwa haimpi asilimia kubwa sana ya kupita katika kundi hili kwa sababu bado ana mechi ngumu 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 sana. Na nafasi ya 4 inashikiliwa na Simba kutoka Tanzania, ambayo ilikuwa ni matarajio ya watu wengi sana kwamba sasa hivi tulikuwa tunaongea kitu kingine, either Simba ingekuwa na pointi 3 ama ingekuwa na pointi 6 ama 4 ambavyo tumemzoea, lakini haijawa hivyo. Lakini naamini wana Simba wamejipanga vizuri, timu kila kitu, kuhakikisha kwamba wanaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri pamoja na bendera ya Simba. Hayo ndio yalikuwa yamejiri na hayo ambayo nimeamua kukuletea leo ikiwa ni Februari 23. Sisi tunasema huu ni mwezi wa wapendanao na sisi tunakupenda sana, ndio maana tumeamua kukuletea haya yote ambayo yameweza kujiri kwenye michezo. Lakini kubwa, endelea kutufuatilia katika channel yetu ya Sasa TV TZ kuendelea kupata habari. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza hicho alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu sisi tunasema safari na mziki. Mimi Dickson Ambani, tukutane wakati mwingine na saa nyingine. Asante.